Alikuja maswali hapa, kuna swali moja ile la kwanza, hebu nipe. Sijui imetoka wapi. Lakini kuna kitu amekizungumza huyu bwana, tukazungumza swali la redio huku ndani, swali la pili sema assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ya sheikhana min fadili, naomba kujua juu ya kutumwa Mus'ab. Na anasema naomba kujua juu ya kutumwa Mus'ab bin Umair Madina, ni kipi cha kwanza alichofundisha watu wa Madina? Kwa vile kuna baadhi ya watu wanasema Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam alipokelewa Madina na dufu na zikiimbwa nyimbo. Ha? Swali langu lipo hapa, je, ni kweli mtume wetu sallallahu alaihi wasallam alipokelewa kwa dufu? Na kama ni kweli, je, ni kweli ndicho alichowafundisha sahaba, ndicho alichofundisha sahaba aliyetumwa Madina kabla ya kuja Mtume sallallahu alaihi wasallam? Bila shaka swali limeeleweka ile. Huyu Mus'ab bin Umair al-Abdari radhiyallahu anhu alitumwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam aende Madina akawafundishe watu. Wakati huo Mtume sallallahu alaihi wasallam bado yuko Makka. Lakini muulizaji anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam sasa na yeye alipohamia, alipofanya hijra ya kwenda Madina, kule akapokelewa na dufu na nyimbo. Sasa je, katika madrasa ya Mus'ab kulikuwa kupigwa dufu na nyimbo, hari na dufu na nyimbo? Sasa alipokuja sasa leo Mtume sallallahu alaihi wasallam aja, wanafunzi twendeni, pigeni dufu na tuimbe. Kama hivyo eh? Au ni kitu gani alichokuwa kifundisha? Sawa. Hapa mtajibu kwa sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni kwamba Mus'ab bin Umair na wenzake waliotumwa Madina radhiallahu anhu, jambo ambalo walitumwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni kufundisha Qur'an. Kile walichokipokea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam Qur'an wakawafundishe watoto wa Madina na watu wa Madina. Na hiyo ndiyo kazi walioifanya, na wala hawakwenda kufundisha dufu na kuimba. Anayesema hivyo anatakiwa ayathibitishe haya kwa dalili kwamba katika madrasa sasa au katika chuo au kwenye msikiti, kwa sababu ilikuwa hakujajengwa msikiti bado, msikiti ulijengwa Mtume sallallahu alaihi wasallam pale Madina. Palikuwa kwenye nyumba ya bwana fulani ndio madrasa, kina Mus'ab ibn Umair walikuwa wakifundisha pale, na walichokifundisha walikuwa pia wafundisha kupiga dufu pamoja na kuimba. Anayedai haya atakiwa ayathibitishe kwa dalili, na wala hakuna dalili ya kufanya hivyo, bali alikwenda kuwafundisha watu Qur'an na vitabu vya siyar na hadithi vinaonyesha hivyo. Kitu kingine, je, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokelewa kwa dufu na zikaimbwa tala albadru alaina min thaniyati alwadaa wajaba ash-shukru alaina ma daa lillahi daa, mpaka mwisho wake, na wengine wakaongeza ndani yake abiyati kadha wa kadha. Je, lilitokea jambo hili? Hili jambo linatajwa katika vitabu vya asira, kutajwa jambo hili, lakini nataka mfahamu hasa ayuha tulab alilm kwamba si kile kinachotajwa basi kipo au kimethibiti. Hili limetajwa katika baadhi ya vitabu vya sira kwamba Mtume swalla sallam aliimbiwa hiyo tala albadr alaina, na akapokewa na aljawari, yani waimbazi vigori wale wanawari, wasichana ambao wanakaribia baligh, ndio waliompokea Mtume kumpigia dufu. Sira, vitabu vya sira na baadhi ya vitabu vya hadithi vyataja haya, lakini ukirejea katika silsilatul ahadith ad-dha'ifati wal mawdu'a ya Sheikh al-Albani rahimahullah ta'ala, juzu ya kwanza ameeleza vizuri kadhia hii yote na akazitaja riwaya zake zote na njia zake zote. Kila njia utakuta ina mapungufu na udhaifu ambao hauwezi kuunga hili na wala hili aliungi hili, bali lazidishia udhaifu. Kwa riwaya zote zilizokuja kuelezea hazikuthibiti. Alafu katika yale maneno yanakhalifiana na waqi, yani uhalisia. Akaeleza pia jambo hili kwa sababu waimbaji wanadai kwamba waliimba tala albadru alaina, li umechomoza mwezi mpevu juu yetu, wakamfananisha Mtume sallallahu alayhi wasallam na mwezi. Hii iko katika lugha ya Kiarabu eh. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawa amefananishwa na mwezi kwa kuwa wanatoa nuru. Kwa hiyo tala albadru alaina, lakini min thaniyati alwadaa, Hapa min thaniyatul wada. Haya maneno, huyu mtu aliyesema maneno haya inaonekana alikuwa haijui Madina. Mtume swalla salam hakuingia kupitia thaniyatul wada. Mtume swalla salam ameingia kupitia Quba. Thaniyatul wada au thaniyatul wada iko upande wa kaskazini mwa Madina, haiko kusini mwa Madina. Na mtu akitoka Makka linakuwa ni ngumu kwamba aingie kwa wakati ule, aingie Makka aache kuingia kwa upande, kwa sababu ilivyo. Nitaonyesha tu ishara hapa kwenye kuta ilivyo. Madina iko huku upande wa kaskazini, Maka iko chini, sawa? Ndivyo ilivyo. Madina iko upande wa kaskazini na Maka iko kusini, na ndio maana watu wa Madina wao wakielekea kibla waelekea huku kusini, wakifuata kibla Maka. Kwa hiyo mtu akitoka Maka ili aingie Madina, anaingia kupitia Quba, anaingia Madina. Hii Thaniyatul Wadaa iko huku. Huku atoka wapi? Huku ni Shamu huku. Umeelewa? Vinginevyo awe kuja kwake hakupitia Quba, amezunguka huko kwenye bahari huko Yambu wapi, akaja akatokezea juu, na akija juu anatokezea Jurfu pale. Pana kijiji sehemu inaitwa Jurfu, hapo pana mlima Uhud, hapo Ambijania, katika ile hadithi ya Muawiya bin al-Hakam ilikuwa chunga mbuzi huko. Na hata wale katika vita vya Khandaq walipokuja kuivamia Madina hawakuweza kuja kupigana kuingia Madina, wale Ahzab kuingia Madina kupitia kusini, kwa sababu kusini ni Quba, kuna mashamba ya mitende na Mayahudi wengi walikuwa wakiishi upande huu. Upande wa magharibi kuna Harra, kuna sehemu ni bonde kubwa au sehemu kubwa ina mawe meusi mengi, ni sehemu ya mawe, farasi kutembea inakuwa ni ngumu sana, kwa hiyo hawezi kuingia. Upande wa mashariki hivyo hivyo. Upande wa kaskazini kumezibwa na mlima kutoka mwanzo huku mpaka mwisho, ile kijiupenyo cha kaskazini magharibi, na ndio maana watu Ahzab wakaingia kwa pale. Sasa walipotaka kuingia kwa pale, Mtume sasa akachimba handaki hapa. Sasa kama akachimba handaki hapa, si wangepita kwa kule? Hawawezi, vita viwezi kupigana, hawawezi kupigana katika hara hii wala hara hii wala kupigana kwenye mitende, kwa lazima wapite hapa. Sasa ukisema kwamba ametokea Thaniyatul Wada, Thaniyatul Wada iko upande wa kwenda Shamu, lango la kuwagana, si upande wa kusini. Kwa hiyo huyu Mwarabu aliyetunga mashairi hii inaonekana Madina haijui vizuri. Kwa hiyo haya maneno yametengenezwa. Maneno haya ameeleza Sheikh Albani rahimahullah ta'ala pia katika silsila ya hadithi dhaifa wal mawdu'a katika juzu ya kwanza, sikumbuki sahifa ni ngapi. Lakini maneno hayakuthibiti. Linakuja swala jingine la tatu, nalo ni suala hukumu ya wanawake watoto wa kike kupiga dufu kwa ajili ya Idi, kwa ajili ya harusi, kwa ajili ya kumkaribisha mgeni. Ahlul ilmi kutokana na nusus zilizokuja mina sunnati nabawiyya zinathibitisha kwamba yafaa watoto wa kike kupiga dufu kufurahi siku ya Idi, na alhamdulillah utakutembea katika miji ya sunna kama sisi kule kwetu, ikifika siku ya Idi wanawake hupiga vidufu, na wala madrasa yetu haifundishi kupiga dufu, kwa sababu kupiga mangoma tu bu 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 au waimba basi ni wafurahi tu basi, waimba yule aimba hivyo hivyo, nyumba zao wenyewe waimba wakafurahika, ni jambo la faa. Lakini haina maana kwamba Mahadu Sheikh Islam Ibn Taymiyyah yafundisha kupiga kidufu na nyimbo. Ni jambo la wale kazi yao watoto wadogo kupiga, yapigwa watu wafurahika, ikifika jua خلاص kazi imeisha. Hivyo hivyo kwenye harusi ni jambo lipo lafaa. Ama madume yenye ndevu wakakaa sasa na wakaanza kupiga filimbi na ikapigwa kwa midundo maalumu na waimbaji wakaimba kwa kupatia ile maqamat, pengine akaanza kwa Hijazi akaishia kwa Nahawa, Msiga, kadha kadha. Hadha la yajuz, haram. Ahlul ilm wanaeleza kwamba nyimbo yoyote itakayoimbwa kama ni alhuda au an-nasb jaiz. Ama kuimba kufuatia mikato ya miziki, ukawa waimba lakini waimba kama kinanda fulani kinavolia, ni haram, hata kama maneno yanayozungumza ni ya haki. Haya nimeyafafanua kwenye kitabu chetu Hukmul Maazif. Kwa hiyo yafaa kwa watoto wa kike kupiga dufu, na wala si kweli kwamba Mus'ab alikuwa na Madina kufundisha dufu wala kufundisha nyimbo. Aliyekuwa na dalili anaweza kueleza. Allahu musta'an. Nijua mtajibu kidogo tu, kumbe limerefuka. Maswali ni mengi. Mimi namsikiza mwenyeji wangu Sheikh Abdullah.
Takfi. Tunasema watu wana shauku ya kuuliza na kujua, lakini wakati haya niliyosema yatosha, nadhani yameeleweka. Yani chukueni yale ambayo nimeyasema na mkawa mmeelewa, tuyafanyie kazi. Kama kuna mushkil, basi Sheikh Abdallah yuko, hiki ni kituo chake, yuko hapa, mtamuuliza maswali atajibu inshallah. Yeye ni mkongwe katika jambo hili, Allah mlipe kila la kheri, na bali sisi tunamwombea kheri zaidi. Na sisi tunamwombea kheri zaidi kwa sababu wakati watu walipotukataa sisi kwa sababu ya kulingania dawa salafia, misikiti yote wakafunga milango yao, Sheikh Abdallah alitupokea hapa. Allah mlipe kila la kheri. Sisi tunakumbukumbu jambo hili, hatuwezi kulisahau. Wala tansau alfadla bainakum, tutamwombea almazid min fadlihi. Kwa hiyo sisi hatuna isipokuwa kumhimidi na kumshukuru Allah kwa haya alijitokeza, yani kwa muhadhara wetu kwenda kwa usalama mpaka hapa mwisho. Hata tukifa leo kesho, lakini hili ambalo tumekusudia kulizungumza limefika kwenu, na ajalie Allah subhanahu wa ta'ala haya tuliyosema yawe yatoka ndani ya nyoyo, isiwe kama albukau bukau alnaihati almustajara. Hayo ni maneno ya kisawasawa yametoka min alqalbi na yakwenda katika nyoyo, na sisi tuyafanyie kazi. Atuhifadhi sisi na nyinyi, turudi salama tulikotoka. Barakallahu.